Muda wetu na hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia pia. Penzi la First Lady kutokea Usafini WCB Wasafi, Queen Darleen ni la moto sana. Mwishoni mwa mwaka 2019 kuingia mwaka 2020. Queen Darleen ameonekana baada ya kuingia kwenye ndoa na Ishaq mume wake huyo hapa, akiwa ameolewa kama mke wa pili, anayeenjoy sana maisha yake ya ndoa, na hii inakuja kutokana na sababu nyingi sana za washikaji ambao tunaita washikaji wa kwenye mahakama ya Instagram. Wengi wamekuwa wakimhukumu Queen Darleen amekaa kiume, Queen Darleen anafanya mapenzi pia jinsia moja, amekuwa na shutuma kama hizo na vitu vingine kama hivyo. So kwake kuingia kwenye ndoa imekuwa ni kama namna moja ya kuprove pia wrong washikaji kibao ambao walikuwa wakimuhusisha na skendo skendo na habari zingine tofauti tofauti ambazo kwake hazikuwa nzuri sana. So Queen Darleen ameonekana akiendelea kuenjoy penzi lake, lakini upande wa pili penzi hili hapa linaonekana kumuumiza pia mke wa kwanza wa Isba. Kupitia Insta story ya bidada huyo hapa ameonekana kuposti pia maneno fulani hivi ambayo moja kwa moja watu wa Instagram na mashabiki pia wanasema kwamba yanamlenga dada yetu Queen Darleen. Mke wa kwanza wa Ishaka alipost kupitia Insta story yake, anatumia Sabra, Insta story yake anatumia Sabra Mami the Brand. Instagram ya mke wa kwanza wa Isba inafahamika kama Sabra Mami the Brand, na aliweza kuposti pia kupitia Insta story yake na kuandika maneno haya hapa: mapenzi yana wenyewe, si wengine, tuache shobo, tutazikwa wazima wazima. So huo ulikuwa ujumbe wa mke wa kwanza wa Ishaka ambaye amefanikiwa pia kupata ndoa ya pili na amemuoa dada yetu Queen Darleen, na ameonekana kwamba zile picha picha, zile videos ambazo zinatembea Instagram zikimuhusu Queen Darleen na mume wake pia Ishaka, akiwa ni Queen Darleen ni mke wa pili, zinamuumiza roho sana bidada, na mpaka kupelekea kuandika ujumbe huu hapa ambao moja kwa moja mashabiki wamesema kwamba unamlenga Queen Darleen na ndoa yake pia. Anaonekana anaenjoy sana na vitu vingine kama hivyo. Baada ya kuona ujumbe huu hapa wa mke wa kwanza wa Isba, una comment gani juu yake? Una nini cha kumwambia pia?